Kani.
Mi naona hii ndo njia, au nyewe mnasemaje? Eti
Njia hivyo naona huko kuko salama kwa unapopaona.
Afu wewe Akiza vipi? Wewe mbona kila kitu unapinga pinga tu? Wewe shida yako ni
PK, PK. Sikia PK nikwambie. Hivi unajua PK unapenda sana sifa sifa. Sifa, sifa hivi, sifa sifa hivi. Wewe unapenda sana. Sasa usifanye sifa zako, alafu zikatufanya zikatuponza huko polini huko. Sijui unanielewa? Alafu mimi muda mrefu tutabutwana hapa hapa. Na Yesu wewe mwenyewe unanijua.
Mchuma.
Jamani, mi hata sioni kinachoendelea hapa eh? Zaidi ya wivu wa mapenzi tu.
Sasa sikilizeni. Mnaona bibi hapo? Tukamuulize.
Wewe huyo bibi unamjua?
Sasa kumjua nini? Tuwe tuulizie tupate njia ya kuingilia kwenye msitu. Yaani mnakaa kujiedit tu kama vile watoto wadogo.
Baby, hebu nenda kaongee naye bana. Wanasema kwamba mtu mzima dawa.
Sikia nikwambie kitu Magdale. Usipende sana kuamini wazee. Wazee mmoja wapo ni wachawi.
Nenda kaongee naye bana, usiwasikiliza hawa.
Jamani twendeni hata wawili watatu sasa.
Wewe nenda bana, achana nenda bana kwa muda twende bana.
Hatua kwa hatua tulizama gizani, tukitafuta thamani, tukifuata ndoto zetu.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, ujambo?
Sijambo bibi. Bibi samani. Mimi na wenzangu pale ni wageni kwenye hili eneo. Sasa tulikuwa tunaomba tusaidie njia ya kuingia ndani ya huu msitu.
Muingie kwenye huu msitu, mnatokea wapi nyinyi?
Sisi tumetokea mkoani, tuna project ya muhimu tunatakiwa kufanya humu ndani ya msitu. Tunaomba tusaidie bibi.
Mjukuu wangu, naona mpo wengi hapa, mmekuja kwenye huu msitu. Msitu huu watu wakiingia huwa wanakufa, hawatoki humu. Naona ni mabinti wadogo sana nyinyi kuja humu kwenye huu msitu. Mtayaweza masharti ya humu?
Ndiyo bibi, tutaweza. Kwani ni masharti gani yanatakiwa kwenye msitu?
Huu msitu hautakiwi kufanya mapenzi, hautakiwi kufanya vitu vya ajabu ajabu humu kwenye huu msitu. Sasa kama mnaenda, hakikisheni mnatimiza hayo masharti.
Sawa bibi, mi ya yote sawa na kuelewa. Kwani njia ya kuingilia iko sehemu gani?
Sasa kama mnaenda, hapo kuna njia mbili. Msipite ile ya kwanza, mpite ile ya pili.
Unamaanisha njia ya magharibi?
Ndiyo.
Sawa bibi, asante.
Nawatakieni kazi njema.
Bibi, nashukuru. Jamani, huu msitu na masharti magumu, sio ya kitoto. Kwanza kuna vitu vya ajabu vingi sana. Pili, haturuhusiwi kufanya mapenzi, haturuhusiwi kupiga kelele ya aina yoyote ile. Alafu njia yenyewe ni hapa. Tunapitia hapa, tunaingilia kule juu. Ndio tutafika ndani ya msitu.
Wewe unamwaminije huyo mzee?
Sikia niwaambie kabisa, msikize kwa makini. Unaliona hili poli? Unaona hili poli? Unaona jambo tisa, unaliona lilivyo, unaliona lilivyo, unaliona? Unaliona? Yaani humu tusijipeleke kichwa kichwa kimandazi, tusijipeleke. Si tutakuwa ndo chambo.
Sisi tuna imani zetu. Nyie kama mnamwamini huyo mzee, mwamini, lakini mimi wewe unamwamini huyo mzee?
Yeah. Wenye wapenzi wao sasa, jipangeni kitawalamba.
Hey, jamani, mimi ndo nishamaliza hivyo. Nimeongea na bibi kaniambia njia ndo hii hapa. Twendeni, kama hamtaki turudi tulikotokea. Nimemaliza.
Tulia Yesu wa mchongo. Sawa. Ambao mnamwamini mnaweza mkaenda naye. Sisi ambao mnaamini kwamba hii ndo njia, twendeni.
Jamani, tunafuata njia ya PK ndo nzuri.
Jamani, wenye wapenzi wao jamani, angalieni kitawalamba hicho.
Yakiwakuta ya kuwakuta mimi simo.
Kunungunuza. Kunungunuza.
Yes. Shida nini sasa, mbona mwendi huko jamani? Si mguu wa mtu ule.
Eh? Wangu mtu.
Mungu wangu. Majanga gani tena haya? Yaani kwanza tu tumefika. Hatujafanya kilichotuleta. Ndio yameanza kutokea hivi. Mungu tusaidie.
Alafu yote haya wewe Akiza ndo umeyasababisha. Kielele chako cha kwenda kwa yule bibi ndo yameleta yote haya. Ndio maana unafanana naye.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Mna akili kweli nyinyi? Hivi mwanangu mnacheka nini? Mnacheka nini? Nini na una nini? Unacheka, unajua kimetukuta nini? Unajua unacheka nini hapa porini hapa?
Ni kweli ni yeye.
Kuna sauti inaita huko. Sio Elias.
Ni yenyewe.
Twende tukatafute jamani.
Twendeni wanaona jamani. Kwamba hivi pori ina maana nini gani? Unajua ni yeye? Unajua ni yeye?
Jamani, hao ni wenzetu.
Okay, ni wenzetu. Nendeni nyewe wenyewe. Nendeni nyewe wenyewe.
Twende bwana.
Okay, nendeni, nendeni. Nendeni, nendeni mtajua nyewe wenyewe. Alafu kitachowatokea mimi msiniunganishe wala msinifanye kitu. Nendeni
Wewe siri unatutia machungu, njia za dhahabu zimejaa majeraha ya uongo. Tunaota ndoto ya faraja, lakini tunashtuka na jasho, tunapigana.
Kunung'unuza. Kunung'unuza. Mkuu, ni nani aliyeruhusu binadamu kuingia katika msitu wako?
Lakini bado hawajafika ndani ya msitu huu.
Lakini kumbuka, hii himaya sio ya kwako peke yako.
Nalijua hilo. Kumbuka mimi ni mkubwa katika msitu huu. Haupaswi kunifokea. Nahitaji heshima.
Mwanga wa tochi uone mbele, kelele za giza zasema twende, mioyo inatetemeka, baridi la tena, viumbe vya siku vinatuteka.